Zari ameitolea uvivu familia kwa Diamond Platnumz, na hii imetokea baada ya Zari kuposti picha alafu design fulani hivi kama kaandika caption matata kidogo noma, ambayo imeacha watu wengi sana njia panda kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa kuna kitu ambacho kinaendelea. Sasa hii imetokea baada ya Zari kuonyesha kwamba amechoshwa na kile ambacho kinaendelea kwenye familia ya Diamond Platnumz, haswa pale ambapo familia inapoendekeza sana kiki. Yaani unazungumzia kwamba vile ambavyo inaenenda familia kwa Diamond Platnumz, kama unavyojua bana, ni familia ambayo haishiwagi na drama. Kila siku kuna jipya ambalo linaibuka. Leo mtu huyu kafanya hiki, kesho huyu kafanya hiki, na mambo yanakuwa yanaenda kwa design hiyo. Sasa Zari akaona kwamba hii sio kitu nzuri ambayo wanaweza kaifanya alafu ikawa ni sawa sana. Akaamua kuwatolea uvivu na hii ikaleta gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Asante sana kama unaitazama kupitia KIM Media, hakikisha umesubscribe. Na point ya msingi kabisa kusubscribe, unakuwa kwanza kabisa kupata matukio yote makali ambayo yanakuwa na happen kupitia 255. Sasa mchongo ni rahisi kinoma noma. Hakikisha unagusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kupata notification pale ambapo mzigo utakuwa umechua mjini YouTube, alafu unakuwa na enjoy vizuri kabisa, si ndio? Always ni nzuri, tamu safi. OG, mimi naitwa Otman Roger, nyumba ya Kipaza. Asante pia kwa timu nzima KIM Media. Asante kwa time yako na karibu sana. Yes, mpaka sasa hivi kuna gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa Zari amechoshwa na namna ambavyo familia kwa Diamond Platnumz inaenenda. Anazungumzia kama maisha halisi kabisa ambavyo wanakuwa wanaendesha maisha ya familia kwa Diamond Platnumz. Zari akaona kwamba hii sio namna nzuri ya kuendesha maisha kutokana na kile ambacho anakifanya, kutokana na kiki ambazo wanakuwa wanaziweka familia kwa Diamond Platnumz, Zari huwa zinamchosha. Sasa kupitia IG yake akanyosha maelezo kile ambacho anajisikia hususan kwenye hii issue ya familia kwa Diamond Platnumz kuonekana kwamba wanaendekeza sana kiki. Kupitia IG ya kwake Zari akaandika kama hivi: vile nachungulia drama kiki za Insta ila sioni kitu, mbona kimya? Sasa hii sentensi ama hiki ambacho amekiandika Zari the Boss Lady kinamaanisha kwamba kwa sasa hivi tunaona kabisa familia kwa Diamond Platnumz kama imenyamaza kimya, hakuna kitu ambacho kinaendelea. Of course kama unavyojua bana, huaga wana mambo mengi sana ambayo huaga wanafanya. Nazungumzia kwamba kiki huaga zinatokea za hapa na pale, na nikukumbushe kwamba kiki ya mwisho kabisa ambayo iliwashtua wengi kwenye familia kwa Diamond Platnumz pale ambapo Mama Dangote akasema kwamba yeah, Diamond baba yake sio mzee Abdul bali babake ni mzee Salum Nyange. Sasa mambo akawa ni mengi kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii na vile ambavyo alikuwa anaenenda, basi Zari akaona kabisa hapa bana, nimechoshwa na hiki ambacho kinafanyika, si ndio? Sasa hii ikapelekea tu kusema kwamba sasa hivi hakuna maelewano mazuri kati ya Zari pamoja na Mama Dangote kutokana na kile ambacho kimeandikwa hapa, na kupitia kile ambacho amekiandika Zari kinaonyesha kabisa kama anauliza fulani hivi kwa kejeli kusema kwamba vile nachungulia drama kiki za Insta ila sioni kitu, mbona kimya? Sasa kile ambacho amekiuliza anaonekana kabisa kusema kwamba kuna kitu ambacho labda familia kwa Diamond kinakuwaga kinafanya, zile kiki ambazo anakuwa anaziendesha zinakuwa sio nzuri sana. Kwa hiyo hiki akaamua kukiandika kwa ajili labda ya kuwafundisha familia kwa Diamond Platnumz njia gani sahihi ya kuendesha. Na kama unavyojua bwana, Zari huaga akikabwa na kitu huaga akivumilia, yani muda huo huo anaamua kukitoa. Kwa hiyo hiki ambacho mkiandika ikawafanya watu wengi sana kubaki njia panda na kujiuliza maswali mengi sana. Unajua bwana, kulikuwa kuna zile stories za kusema kwamba kati ya Mama Dangote pamoja na Zari the Boss Lady hakuna maelewano mazuri. Sasa baada ya kuonekana hiki kitu ambacho kimefanyika sasa hivi ama kile ambacho amekiandika Zari the Boss Lady kikawapa watu asilimia kama 100 kusema kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya Zari pamoja na Mama Dangote. Sasa hii ikazua mambo mengi sana kutokana na kile ambacho kinafanyika. Unajua kabisa kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Mama Dangote ni watu ambao walikuwa na mahusiano mazuri sana, na unapozungumzia miongoni mwa wanawake ambao waliwahi kuwa na Diamond Platnumz ambao wana maelewano mazuri sana na Mama Dangote ni Zari the Boss Lady. Sasa baada ya kuonekana kabisa kuna tofauti kubwa sana kati ya Mama Dangote pamoja na Zari, hapo ndipo ambapo mbanga zinazidi kuyoyoma na mambo yanakuwa ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Asante sana kama unaitazama kwa mara ya kwanza kabisa, naitwa KIM Media, hakikisha umesubscribe. Pia kuna nafasi nzuri kabisa ya ku like na kucomment kupitia KIM Media. Ruksa kabisa kulike na kucomment kile ambacho utakuwa nakitazama na kukisikiliza kupitia KIM Media, si ndio? Tunakupa nafasi nzuri sana ya kuenjoy, ya kuburudika kupitia KIM Media kwa stori zote kali ambazo zinafanya vizuri kina mwanao kwenye mitandao ya kijamii, nazungumzia social media, si ndio? Unapata nafasi nzuri ya kuenjoy kile ambacho kilichokuwa bora na sahihi kwako. Sikiliza, mwaka 2021 hakikisha unashare kile ambacho unakitazama kwa washikaji zako, yani ndugu, jamaa, rafiki, alafu pia wao pia waweze kupata nafasi nzuri ya kuenjoy kile ambacho wewe unakienjoy, si ndio?
Hakikisha usiwe mchoyo mshikaji wangu, kwa sababu hii ni zaidi ya burudani. Kwa hiyo hakikisha unamburudisha pia rafiki yako ama jamaa ama mtu yeyote ule wa karibu yako kwa kushare kile ambacho unakitazama kupitia KIM Media kwa mshikaji wako yule ambaye unajua kabisa nikimuonyesha hii ataenjoy pia kama mimi ambavyo nimeenjoy, si ndio? Yeah, hii inaitwa KIM Media mwaka 2021, kasi ile ile, spidi ni ile ile, na kuna habari njema kabisa kwako wewe ambaye utakuwa umesubscribe, kwa sababu matukio mengi mazuri makubwa kinoma noma exclusive kabisa utakuwa unazipata hapa kupitia KIM Media. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe na uguse alama ya kengele, yani ili uweze kupata notification pale ambapo mzigo utakuwa umetua mjini YouTube, alafu unapata nafasi nzuri ama time nzuri ya kuenjoy kilichokuwa bora na sahihi kwako, si ndio? Mimi naitwa Otman Roja, asante sana kwa timu yako, asante sana kwa timu nzima ya KIM Media, hakikisha kwamba mchongo umekuwa vizuri kabisa. Asante sana na kwa heri kwa sasa.